So my name is Dr. Nathan Koranda. I'm a psychiatric mental health nurse practitioner, paramedic, and also the executive director of COPI Medical. We've been working with Same Qualities Foundation, Dr. Peter Mabula, Dr. Rupert Joshi, ALMC, and the fire department throughout the nation over the last 2 weeks. Had the opportunity to train firefighters from every single region in the country, and they've truly been an impressive group of individuals. I was asked to talk a little bit about why this training is important. So traumatic injury, death related to traumatic injury after an accident is a global health issue. It takes more lives than HIV, malaria, TB, and all other non-communicable diseases combined. And it impacts low and middle income countries greater than it does higher income countries. Yeah, so we are working with local and national government in order to plan a national expansion of this work. The fire department and the police department I've had the opportunity to train over the last 7 years, and they both already have a solid foundation and skill set. So what we're doing with this training is taking the knowledge that they already have, expanding on it, and creating more capable providers. We're also discussing mental health as well, because when you see repeated traumatic injury, it can lead to things like depression, anxiety, and post-traumatic stress disorder. And so we've put together a curriculum that also supports the wellness and care of those firefighters so that they can better respond in the field.
What are the challenge facing the emergency service and the impacts?
Yeah, I mean, I think the challenges that are facing emergency personnel here in Tanzania is they're looking for more education, they're looking for more equipment, more resources, and then there's also some of the emotional challenges as well. I used to work as a firefighter back in the United States. I understand how stressful that job can be, and they've definitely risen to the occasion, but there's always an opportunity to address some of those challenges as well. Yeah, thank you.
Thank you.
Yeah.
Okay, anaitwa Dr. Peter Mabula, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura au emergency physician, lakini pia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation, taasisi ambayo pamoja na mambo mengine tunafanya kazi ya tiba za ajali, majeruhi na vitu kama hivyo, lakini tunafanya sana mafunzo, na hapa Arusha wiki mbili hizi tunakamilisha leo kwamba tumekuwa tukifanya mafunzo kwa askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji, ambako tumepata askari zaidi ya 60 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara. Na hapa tumekuwa tukifanya kwa ushirikiano wa taasisi moja ya Kimarekani ya COPI, ambayo tumepata wakufunzi kutoka huko Marekani, na walichofundishwa ni jinsi ya kuokoa maisha kwenye ajali na majanga mbalimbali. Kwa mfano majengo yanapoporomoka, jinsi ya kuwaokoa ajali, kuamini majeruhi bila kuwadhuru zaidi. Kwa wanafundishwa mambo mbalimbali, jinsi ya kuweza kumfanyia assessment mgonjwa majeruhi yule na kuona kwamba hali yake ikoje na ufanye nini. Kwa unafundishwa jinsi ya kujua shida na jinsi ya kuitatua shida kwenye eneo la tukio kabla hajachukuliwa na gari la wagonjwa kupelekwa kwenye matibabu stahiki kwenye mahospitali. Kwa hiyo tumekuwa na hawa askari na wamefundishwa mambo yote, maumivu ya mgonjwa, majeruhi aliyeumia kichwa, aliyeumia kifua, aliyevunjika mkono au mguu, aliyeumia tumbo, aliyevunjika au kuumia uti wa mgongo. Wamefundishwa haya yote na jinsi ya kuweza kuokoa. Lakini katika hilo, pamoja na hayo, pia tumefundishwa juu ya afya ya akili, kwa sababu askari hawa wanapoenda kwenye uokoaji wanaingia kwenye shida nyingi, kuona miili iliyoharibika, lakini hiyo pia inakaa kwenye akili zao. Kwa jinsi ya kupigana na hiyo athari ya kuona majeruhi walioharibika inakuwa ni jambo ambalo pia inabidi wao wawezeshwe kuweza kupata elimu ya afya ya akili, jinsi ya kustahimili majanga ya namna hiyo. Kwa hiyo nayo ni component ambayo tumekuwa tumeiongeza katika mafunzo haya, na tunashukuru sana kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani na hasa ofisi ya Kamishna Mkuu, Kamishna Jenerali wa Zimamoto, ambayo na leo amemtuma kamishna kuja kuhitimisha mafunzo haya. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeupata, na Tumeafikiana kwamba kuanzia leo tutaendelea kushirikiana kuweza kutoa mafunzo zaidi kwa askari wengi zaidi. Tumepata taarifa kwamba wako askari wa zimamoto zaidi ya 10,000 nchini, lakini hawa tuliofundisha ni 60 peke yake. Kwa hiyo ni watu wachache sana. Kwa hiyo tumeafikiana kwamba tutaendelea kufundisha mwaka hadi mwaka kwa ukubwa zaidi, kwa askari wengi zaidi, na tunafanya taratibu za kuweza kutumia chuo chao kilichoko Tanga ambako ni watu wengi na mazingira ya kuweza kufundishia, ili tuweze kuwapata kwa wingi na kuweza kuwafundisha zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano huo, na sisi kama SQF tutaendelea kutoa mafunzo haya kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu.
Mina.
Tulikuja na wazo hili kwa sababu sisi Tanzania kama nchi hatuna huduma za dharura nje ya hospitali, inaitwa Emergency Medical Services. Kwa hiyo mgonjwa akipata ajali au janga lolote likitokea, ni kwamba lazima aletwe aidha na magari binafsi afikishwe hospitalini. Lakini huduma hii tunayoitaka ni kwamba unaanza kupata huduma ya tiba ukiwa pale pale eneo la tukio, na hiyo tiba inakuwa endelevu mpaka unaofikishwa kwenye hospitali. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hatuna paramedics ambao wanakaa kwenye magari ya wagonjwa kwenda kwenye maeneo ya matukio, tukaona tuanze na askari ambako kwa miaka 7 sasa tumekuwa tukifundisha askari wa usalama barabarani, na mwaka jana tukawaingiza askari wa jeshi la zimamoto, na mwaka huu tumepata wakiwa wengi zaidi. Na hivi tunaendelea hivyo ili kuweza mpaka pale tutakapokuwa na uwezo wa kuwa na paramedics wengi nchini na iwe formalized, hawa watakuwa wanaendelea kutusaidia kama ambavyo ilivyo katika nchi za wenzetu ambako hawa askari wa zimamoto wanafanya kazi ya uokozi kwenye magari ya wagonjwa. Kwa na sisi tunataka kuingiza kitu kama hicho, na tumepata taarifa kwamba serikali imenunua magari ya kubeba wagonjwa ambayo yatapelekwa kwenye vituo vya zimamoto. Kwa Arusha yanakuja magari mawili, na sisi kama SQF tumetoa fursa kwa askari wao watakao kuwa wanafanya kazi kwenye yale magari, tuwafundishe ili waweze kuwa na umahiri katika kutoa huduma. Tunasema in the go, ukiwa kwenye gari huduma inakuwa ngumu zaidi kutoa, tofauti na ukiwa hospitalini una resources zote. Ukiwa kwenye gari unabidi uwe mahiri sana kuweza kutoa huduma nzuri kuokoa maisha ya mtu.
Kwa majina naitwa Kamishna Athumani Nassar Wahila, mkuu wa divisheni ya usalama kwa umma, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, makao makuu Dodoma. Tukio letu la leo lilikuwa la kufunga mafunzo ya kutoa huduma ya kwanza katika ajali za barabarani. Mafunzo haya yalianza tarehe 4 mwezi wa 8 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 hii leo, ikiwa na washiriki 60. Na lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo askari ili waweze wakatekeleza majukumu yao ipasavyo. Kama tunavyofahamu, jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, moja ya jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuokoa maisha na mali, ikiwemo kuokoa maisha pindi itokeapo ajali barabarani. Hivyo tulikuwa na wenzetu wawezeshaji kutoka Marekani, taasisi ya Kopi, na wenzetu wa The Same Quality Foundation pamoja na hospitali yetu ya Arusha ALMC, na wao ndio waliowezesha mafunzo haya ambayo kimsingi yamewafanya askari 60 kwenda kumudu majukumu yao ipasavyo. Kama mtakumbuka, wawezeshaji wakati wanaongea ni kwamba huu ni mwanzo tu, na tatu baada ya hafla hii fupi ya kufunga mafunzo tulikuwa na kikao nao kama dakika 5, wana plani ya kuwa na mwendelezo wa mafunzo, na kikubwa sana wamevutiwa na utayari wa wanafunzi, kwa maana walikuwa tayari kujifunza. Kuna wakati mwingine unaweza kumfundisha mtu lakini unaona utayari haupo, lakini wamefurahishwa, walikuwa kuna utayari, wanafika kwa wakati, wanachoelekezwa wanafanya. Kwa hiyo kwa kuvutiwa huko wameahidi kuendelea na programu nyingine.
Kwa majina naitwa ZMK 0020 Fire Constable Rahma Abdarabi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Singida. Ni moja ya washiriki ambao wamepatiwa mafunzo ya kuokoa majeruhi ajalini kwa vitendo. Mafunzo haya kama yalivyo majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni kuokoa maisha na mali. Mafunzo haya yatanisaidia kuokoa majeruhi katika mazingira mbalimbali ninayokutana nayo kama msaada wa awali ili kuweza kupunguza changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo majeruhi ama wagonjwa wanaokuwepo katika ajali mbalimbali au mazingira mbalimbali hatarishi yanayohitaji msaada. Lakini pia vile vile mafunzo haya yamenisaidia kuongeza uelewa wangu, kwa sababu hapo awali nilikuwa na ujuzi, lakini Kupewa ujuzi huu na wataalam zaidi umekuza wigo wa uelewa wangu wa namna gani naweza nikafanya katika ubora zaidi, ama namna gani naweza nikafanya vitendo hivi vya kuokoa majeruhi katika ajali ndani ya muda uliokusudiwa kulingana na aina ya tukio ambalo nakutana nalo. Lakini pia vile vile mafunzo haya yatanisaidia kuweza kuwasaidia pia wenzangu ambao walikuwa hawana mafunzo yao, kwa sababu sisi tunaamini ukifundishwa ule ujuzi hauishi kubaki nao wewe tu. Kwa mafunzo haya nitaenda kuwapa pia wenzangu. Kwa hiyo tunaamini tukiwa wawili ama watatu ambao tuna ujuzi huu, tunaweza tukaokoa majeruhi zaidi ya mmoja katika eneo la tukio kwa ufasaha na kwa haraka zaidi bila kudhuru mazingira, kudhuru majeruhi ama bila kusababisha changamoto yoyote ile kwa yule majeruhi. Kwa hiyo pia tunashukuru sana kwa kupokea mafunzo haya na tunatamani yaendelee kutolewa ili tuweze kuwa bora zaidi ama tuweze kukuza wigo wa uelewa wetu kwa namna bora zaidi.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.